Mpenzi msikilizaji, karibu katika tafakari ya tarehe 17 mwezi wa 11 mwaka 2021, siku ya Jumatano, ikiwa ni juma la 33 la mwaka B wa Kanisa, ambapo kanisa nafanya kumbukumbu ya Mtakatifu Elizabeth wa Hungaria Mtawa. Masomo yetu, somo la kwanza natoka kitabu cha pili cha Makabayo sura ya 7 aya ya kwanza na aya ya 20 hadi aya ya 31. Injili yetu ni Injili ya Luka sura ya 19 aya ya 11 hadi aya ya 28. Nikualike sasa mpenzi msikilizaji, tusikilize injili yetu ilivyoandikwa na mwinjili Luka sura ya 19 aya ya 11 hadi aya ya 28. Makutano waliposikia, Yesu aliongeza kusema mfano, kwa sababu alikuwa karibu na Yerusalemu, na wao walidhani ya kuwa ufalme wa Mungu utaonekana mara. Basi akasema, mtu mmoja kabaila alisafiri kwenda nchi ya mbali ili ajipatie ufalme na kurudi. Akaita watu 10 katika watumwa wake, akawapa mafungu 10 ya fedha, akawaambia, fanyeni biashara hata nitakapokuja. Lakini watu wa mji wake walimchukia, wakatuma wajumbe kumfuata na kusema, hatumtaki huyu atutawale. Ikawa aliporudi ameupata ufalme wake, aliamuru waitwe wale watumwa aliowapa fedha, ili ajue faida aliyopata kila mtu kwa biashara yake. Akaja wa kwanza akasema, Bwana, fungu lako nimeleta faida ya mafungu 10 zaidi. Akamwambia, vema mtumwa mwema, kwa vile ulivyokuwa mwaminifu katika lililo dogo, uwe na mamlaka juu ya miji 10. Akaja wa pili akasema, Bwana, fungu lako nimeleta mafungu 5 faida. Akamwambia huyu naye, wewe uwe juu ya miji 5. Akaja mwingine akasema, Bwana, hili ndilo fungu lako ambalo nililiweka akiba katika leso, kwa maana nilikuogopa, kwa kuwa u mtu mgumu, waondoa usichoweka, wavuna usichopanda. Akamwambia, nitakuhukumu kwa kinywa chako, mtumwa mwovu wewe. Ulinijua kuwa ni mtu mgumu, niondoaye nisichoweka na kuvuna nisichopanda. Basi mbona ukiweka fedha yangu kwa watoa riba, ili nijapo nipate pamoja na faida yake? Akawaambia waliosimama karibu, mnyang'anyeni hilo fungu, mkampe yule mwenye mafungu 10. Wakamwambia, Bwana, anayo mafungu 10. Nawaambia, kila aliye na kitu atapewa, bali yule asiye na kitu atanyang'anywa hata alicho nacho. Tena wale adui zangu wasiotaka ni watawale, waleteni hapa, niwachinje mbele yangu. Na alipokwisha kusema hayo, alitangulia mbele akipanda kwenda Yerusalemu. Neno la Bwana. Mpenzi msikilizaji, karibu katika tafakari ya injili yetu tuliyotoka kuisikia hivi punde, huku tukiongozwa na wazo kuu, tunaalikwa kutambua karama tulizonazo kuwa ni zawadi toka kwa Mungu, hivyo tuzitumie katika kutuletea utakatifu katika ufalme wa Mungu. Tukiongozwa na wazo hilo kuu, tuanze tafakari yetu. Mpenzi msikilizaji, karama ni neno kutoka Kiarabu lenye maana ya zawadi yoyote inayotokana na ukarimu wa Mungu kwa viumbe wake. Lakini tukisoma waraka wa kwanza Mtume Petro sura ya 4 aya ya 10, tunapata pia maana ya karama, kwamba kila mmoja kwa kadri alivyopewa na kupokea karama, tunaalikwa kuitumia kwa kuhudumia kwa kuhudumiana. Hii inamaanisha kwamba karama tumepewa na Mungu na hivyo tunapaswa kuitumia ili iweze kutuletea utakatifu. Mpenzi msikilizaji, katika mapokeo ya Kiislamu, karama inatazamiwa kama kipaji cha pekee kutoka kwa Mungu. Na tukisoma katika surati ya 18, yani surati ya Al-Maryam, Mariamu analishwa kwa neema ya Allah, ili analishwa neema hiyo ya Allah, na hii inatazamiwa pia kama karama. Kumbe katika surati Bi Mariam hii ya 19 tunaona Mariamu analishwa kwa neema ya Allah ambayo inatafsiriwa kama karama. Na hivyo basi, mpenzi msikilizaji, karama inaweza kupatikana kama tabia au uwezo wa pekee kama mtu mwenye kufanya miujiza kwa idhini ya Mwenyezi Mungu ambaye ndiye mwenye kutoa karama ambaye ni Allah. Sasa mpenzi msikilizaji, kwa sababu hiyo yeye anasifiwa kama karimu, yaani mtoa karama. Na katika Uislamu hilo ni mojawapo kati ya majina 99 ya kumsifia Allah, yaani Karim, yaani mtoa karama. Basi hiyo ilikuwa ni mapokeo ya Kiislamu. Lakini katika Ukristo, katika Biblia, karama kwa kawaida ni tafsiri ya neno la Kigiriki, yaani lenye maana karisma, kutokana na neno karis au neema. Neno hilo limekuwa likitumika sana katika kanisa kuanzia Pentekoste na katika barua za Mtume Paulo, na kwa msisitizo kuwa karama zote zinamtegemea Roho Mtakatifu. Basi mpenzi msikilizaji, karama si zile za kushangaza tu, tena zile muhimu zaidi si hizo tu, bali zile zinazojenga zaidi kanisa kama zile za uongozi. Mungu ameweka wengine katika kanisa, wa kwanza mitume, wa pili manabii, na watatu ni walimu, kisha miujiza, kisha karama za kuponya wagonjwa. Sasa mpenzi msikilizaji, neno hili karama ambalo nimeelezea, tumeanza kuelezea katika Ukristo na katika Uislamu. Hebu tuangalie kwa nini tunazungumzia juu ya karama. Karama, mpenzi msikilizaji, tunaiona pia katika Injili yetu ya leo, ambapo Yesu anatolea mfano wa karama mbalimbali ili aweze kuonyesha juu ya ufalme wa mbinguni. Mimi na wewe mpenzi msikilizaji, tumepewa talanta na karama mbalimbali ambazo kupitia kwazo tunapaswa kuzizalisha na kuzitumia ili zitufikishe katika ufalme wa mbinguni. Ndiyo maana Mungu ametupa kama zawadi kulingana na uwezo wetu, kama simulizi ya Injili, jinsi huyu tajiri ambaye tunamuona kama Kabaila, kabla ya kusafiri anaanza kuwaita watu wake ili aweze kuwagawia karama au talanta au fedha kwa ajili ya kufanyia biashara. Na anapowapa, wapo wanaofanya vizuri na wapo wanaofanya vibaya. Sasa mpenzi msikilizaji, wanaofanya vizuri hawa tunawaona wanapata faida ya kupewa miji ya kuweza kuiongoza. Ndivyo yule ambaye alifungia kwenye leso anashindwa kupata mji kwa sababu ameshindwa kujitahidi, ameshindwa kufanya bidii katika kujibidisha kuweza kuzalisha kila alichokipewa. Mungu ametupa na sisi zawadi za karama kulingana na uwezo wetu. Maana tupo wengine tungepewa vingi, tungeweza kulingishia wengine, tungeweza kuharibu, tungeweza kutumia hata kuwanyanyasa wengine. Na hilo ndizilisha. Wewe kama ni kiongozi, umepewa karama hiyo ya kuwa kiongozi, unaitumiaje huo uongozi wako kujitafutia utakatifu, kujitafutia ufalme wa mbinguni? Wewe umepewa karama kufanya biashara, Unatumiaje wewe biashara yako ili kujitafutia ufalme wa mbinguni? Hivyo mpenzi msikilizaji, sisi tuliopewa karama na talanta hizo tuzitumie vizuri kuleta ufalme wa mbinguni katika maisha yetu. Maana tunaambiwa pia tusipotumia hata hizo kidogo tulizopewa na Mwenyezi Mungu, tutanyang'anywa hata hicho kidogo tulicho nacho. Basi leo tutafakari, hasa sisi ambao bado hatujatambua juu ya talanta na karama alizotupa Mungu katika maisha yetu, kupitia maombezi ya Mtakatifu Elizabeth wa Hungaria mtawa, atuombee tuweze kujitambua, tuweze kutambua kwamba tumepewa karama na talanta ambazo tunapaswa kuwajibika kuweza kuzitumia vyema kwa ajili ya ufalme wa mbinguni. Tumsifu Yesu Kristo. Tafakari imetoka na Frateli Manuel Mbuya kutoka Jimbo Katoliki la Shinyanga. Asanteni kwa kunisikiliza na watakia Jumatano njema, tafakari njema. Neema na baraka za Kristo ziendelee pamoja na sisi siku zote za maisha yetu. Lakini nakukumbusha mpenzi msikilizaji, ni mwezi wa 11, mwezi wa kuombea roho za waamini wa marehemu wanaoteseka toharani. Hivyo tusiache kuwakumbuka na kuombea hao ndugu zetu marehemu ili wasiteswe tena na adhabu ya hapo toharani, bali waweze kufikia ufalme wa mbinguni. Tumsifu Yesu Kristo.